Sasa mimi nataka nikuoneshe leo namna ya kuingia kwenye huu ulimwengu usioonekana, uanze kupangua vitu ambavyo havitaki kwenye maisha yako, alafu usimamishe vitu ambavyo vinatakiwa kwenye maisha yako na vianze kuonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hapo ndipo huwa tunaona vitu.
Yes.
Hapo ndio mahali unasema, unajua niliona kitu fulani, nikaona hivi na hivi, nikaona. Hata msiba wa rais kuna watu waliona. Wakasema, mwingine anasema niliona hivi. Yaani kila mtu ameonaona, ameonaona, ameonaona. Hata mimi nikikwambia nilivyoona, na mimi nina namna yangu ya nilivyoona. Nina namna. Yaani kwa sababu hiki kitu kilifanyika kwanza. Kwa nini tukaona? Ni kwa sababu kilifanyika kwanza mahali fulani pasipoonekana, alafu sasa kikahama kwenye ulimwengu wa kawaida, utekelezaji. Eneo la ulimwengu wa mwili tunaita eneo la utekelezaji. Mchawi anapotaka kuzuia maisha yako, haji kwenye biashara, amna, anatafuta anga lako. Anaingia hiyo sehemu isiyoonekana. Anaingia kwenye anga lako. Anaingia sehemu ya kwanza yenye nguvu ya maisha yako. Anaanza kuinenea hiyo biashara vibaya. Hii biashara itakufa, itakwama, sijui nini. Anafanya vituko vyake, anafanya vituko vyake, vituko vyake, anafanya vituko kwenye anga lako, anafanya vituko, alafu anatulia. Akishaharibu hapo, sasa utekelezaji unakuja pale kwenye eneo la biashara. Kwa sababu ulimwengu huo wa roho, anga lako ndilo linatawala maisha yako ya kuonekana. Maisha yako ya kuonekana yanatawaliwa na sehemu fulani pasipoonekana. Ndio maana unaweza ukafika mahali Roho Mtakatifu akaniambia usile chakula hapa. Ulikuwepo chakula kikiandaliwa, unakiona kwa macho ni salama, hakuna chochote kibaya kimefanyika, hakuna neno kabisa unaona, lakini Roho Mtakatifu anakuambia usile.